Tunapaswa tusimame tuyapinge kwa nguvu zetu zote, kwa sababu kama mahakama itafikia hatua ika compromise uonevu au watu wanaofanyiwa, wakaacha kuiamini mahakama watu, hatuna sehemu ya kukimbilia. Mahakama lazima ibakie kuwa ni hekalu la haki, temple of justice, ambako mtu akionewa huko mtaani huko na wauni wauni fulani hivi, anajua akikimbilia mahakamani atakwenda kuipata haki yake. Lakini sio hii ya mambo ya ujanja ujanja. Hakuna kesi ya uhujumu uchumi yoyote ya utakatishaji fedha. Polisi wamewahi kuthibitisha kesi hiyo. Wanakamata watu wanawaambia wafanye plea bargain. Plea bargain ambayo ilikuwa ni wizi, wanafanya Kisutu pale akina Wankyo Simon. Akina Biswalo Mganga alikuwa anafanya wizi pale. Zile fedha rais ulikuja ukatuambia ziliporwa zikapelekwa China. Na mimi nakushukuru sana, uliunda ile kamati ya kushughulikia hizo fedha za plea bargain, walikuja kunihoji. Lakini mimi nilishakwenda mahakamani nikaseti precedent kwamba plea bargain iliyokuwa ikifanyika wakati wa Biswalo Mganga na wenzake ilikuwa ni wizi. Ndio maana mimi kesi nilishinda na nikafutiwa hatia. Lakini hayo mambo kama Mheshimiwa Rais walikuwa watu hawakwambii, hayo mambo bado yanaendelea Kisutu. Mawakili wa serikali wanatembea mabega juu kama vile wao ni Mungu. Wanachokijua ni kumpa tu mtu kesi inaitwa uhujumu uchumi, unakosa dhamana. Ili utoke ndio unaitwa sasa njoo ufanye plea bargain. Kwenye hii kesi hakuna plea bargain itakayofanyika. Hakuna.